Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hii spaghetti aglio olio, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji spaghetti. Mimi nimetumia nusu pakti, lakini unaweza ukatumia kiwango chochote unachopenda mwenyewe. Na kwenye sufuria yako ya maji utaweka nusu kijiko cha chumvi, ambayo nimeweka lita 2 za maji. Alafu utaweka spaghetti zako humo ndani kama hivyo. Na utazipika spaghetti zako kwa dakika 10 au hadi ziive kabisa. Na baada ya spaghetti zetu zikishaiva kama hivyo, utazitoa kwenye sufuria na utamwaga maji. Okay. Na alafu kwenye pan nyingine utaweka vijiko 2 vya mafuta. Mimi nimetumia haya ya zaituni, unaweza ukatumia yoyote uliokuwa nayo. Alafu naweka thomo 4 zilizokatwakatwa kama hivyo. Na utakaanga thomo zako kwa dakika 1 hivi, sio sana. Okay. Alafu sasa hivi naongezea na kuweka kamba ambayo nimetumia kamba 7 waliosafishwa vizuri kama hivyo. Alafu nitaweka chumvi kijiko kimoja kidogo, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, na pia pilipili nyekundu kijiko kimoja kidogo. Na utachanganya vizuri na utapika kama dakika 2 kwa kila upande. Baada ya kamba yetu washageuka rangi kama hivyo, utaweka cherry tomatoes. Nimetumia 6 ambazo nimekata mara 2 kama hivyo. Lakini kama hauna cherry tomato unaweza ukatumia pia tomato moja ile nzima na ukaikata ndogo ndogo kama hivyo. Alafu sasa hivi nitatoa kamba wangu kwa sababu hatutaki wajipike sana. So utawatoa uweke pembeni kama hivyo. Alafu sasa hivi nitaongezea na kuweka ile spaghetti ambazo tulishapika awali kama hivyo, na nitachanganya vizuri pamoja na ile tomato yangu kama hivyo. Na utapika kwa moto mdogo kabisa.
Sasa hivi utaweka spaghetti zako pembeni kama hivyo. Alafu nitaweka ngisi mmoja iliyosafishwa na kukatwakatwa kama hivyo. Alafu nitaweka chumvi kiasi na pilipili manga pia kiasi. Na nitawapika wale ngisi wangu kama kwa dakika moja tu, kwa sababu ngisi wanaiva haraka, so utaweka hapo kwa moto mdogo, utawapika kama kwa dakika. Na baada ukishaiva vizuri, utachanganya vizuri na spaghetti yako kama hivyo. Alafu sasa hivi nitaongezea tena chumvi kiasi na pia pilipili manga kiasi na pia pilipili nyekundu kiasi. Alafu nitaweka na hii dania iliyokaushwa. Utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu pia unaweza ukaongezea na dania fresh iliyokatwakatwa. Unaona? Na baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, utaongeza wale kamba tuliowatoa awali, utawaregesha na utakoroga tena vizuri kama hivyo. Na sasa hivi kama unavyoona spaghetti aglio olio yetu ipo tayari, nzuri sana. Na sasa hivi utapakua kwenye sahani au bakuli lako vyovyote unavyopenda mwenyewe. Unaona? Alafu nitanyunyizia na kuweka parmesan cheese. Kama utapenda utaweka, lakini kama haupendi sio lazima. Unaweza ukaskip hii process. Alafu utanyunyiza tena dania kwa juu kama hivyo kupambia. Na kama unavyoona sasa hivi spaghetti aglio yetu ipo tayari kuliwa. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona? Bila afya na maasalama.